نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ونؤمن به ونتوكل عليه ونثني عليه الخير كله، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا ولي له، لا معين له، ولا ند له، الواحد الأحد والفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا ومولانا محمد رسول الله، بعث بشرع كالشمس وضحاها، وبقرآن كالقمر إذا تلاها، وبسنة كالنهار إذا جلاها، فمن رغب عنهما عاش في ظلمة الليل إذا يغشاها. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزى الله سيدنا محمدا خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. أما بعد، watukufu wa Islam, na wahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, kwa sababu kumcha Mwenyezi Mungu ndiko kutakako kutupelekea sisi kuingia katika rehema zake na pepo yake kwa wingi. Na mtu yoyote ambaye hatolivaa vazi hili la ucha Mungu, waman lam yalbas thiyaban min at-tuqa, yeyote ambaye hatovaa vazi la ucha Mungu, kwa maana kwamba hatojipamba na sifa hiyo, hatoitafuta sifa hiyo, taqallaba uryanan walau kana kasiyan, mtu huyo atakuwa bado yuuchi hata kama atakuwa amevaa mavazi yenye kumstiri. Wa khairu libasi almar'i ta'atu rabbih, khairu libasi almar'i ta'atu rabbih, na vazi bora analopaswa kuvaa mwanadamu ni taa ya kumtii Mola wake. Wala khaira fil mar'i in kana lillahi asiya, na hana kheri mtu yoyote ambaye hatokuwa mcha Mungu bali atakuwa ni asi mbele ya Mola wake. Huyo ni kiumbe ambaye kheri zitakuwa hazipatikani kwake yeye. Namuomba Mungu anijalie mimi kabla ya nyie kuwa mcha Mungu, kwani wanasema walladhi ya'muru an-nasa bit-tuqa wa huwa ghayru taqiyyin katabibin yudawi an-nasa wa huwa alilu, na yule mwenye kuamrisha watu kumcha Mungu wakati yeye mwenyewe si mcha Mungu ni sawasawa na daktari anayetibu watu wakati yeye mwenyewe mgonjwa. Namuomba Mwenyezi Mungu anivishe mimi kabla yenu, mimi ninayezungumza ninayekuamrisheni niwe mcha Mungu, nanyi mnaonisikiliza muwe wacha Mungu, ili tupate kuingia katika kundi la wacha Mungu wanaopendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, siku zinakwisha. Yaumun mafqud wa yaumun mashhud wa yaumun maw'ud wa yaumun mawrud wa yaumun mamdud. Hizi zote ni siku, na kila siku ina waqafat na ina mambo ya kuzungumziwa na ina nataij na ina matunda. Yaumun mafqud, siku ambayo tumeshaikosa, siku ambayo imeshapita, hiyo haitorudi tena katika maisha yetu. Unaijua ni ipi ndugu yangu Muislamu? Yaumun mafqud, ams ni siku ya jana. Hiyo siku ilikuwa ni muhimu sana, lakini pale ilipokuwa jana.
Siku hiyo kama ulitii, ukaabudu, ukaasi, ukatenda, ukalala, ukafanya kila ulichokifanya, kimedhibitiwa na rekodi yake tayari iko mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ni juu yako wewe ima kuifurahia siku iliyopita au kuijutia, kuifurahia kwa uloyatenda katika taa au kujuta kwa uloyatenda katika maasiya. Lakini hata ukiomba irudishwe tena hairudi, kwa sababu imeshapita. Yaumun mafqudun, siku ambayo tayari imeshakwisha kutangulia, na hiyo itakwenda kutushuhudilia mbele ya Mwenyezi Mungu, shahidan lana au shahidan alaina. Tulionayo sasa ni yaumun mashhud, siku ambayo tunaishuhudia. Nayo hiyo siku ambayo tunaishuhudia nayo tumeshaikata nusu siku. Ni siku ya leo, siku ambayo sijui kama tulipoamka alfajiri tumesali salatul fajr, sijui kama siku ya leo tumeangalau kusoma aya 10, 15 katika Qur'anul Karim. Qur'anul Karim. Sijui katika siku ya leo kama umetasaddaq angalau sadaka. Sijui katika siku ya leo mpaka hapa ilipofika kama umefanya chochote cha kheri, maana nayo inakuwa gaga, baada ya muda mchache nayo itakuwa yaumun mafqudun. Na hii siku inapoingia inakunadia wewe mwanadamu, inakuambia yabna adam ana khalqun jadidun wa ala amalika shahidun faghtanim minni fa inni la a'udu ila yaumil qiyamah. Ewe mwanadamu, mimi ni kiumbe mpya na ni shahidi juu ya matendo yako, patiliza kunitumia vyema, kwani nikipita mimi sirudi tena mpaka siku ya Kiyama. Yaumun mashhud inakuambia haraka haraka, fanya haraka kunitumia mimi, kesho nitakuwa tena ni jana. Ghadi sayusbihu amsi wa amsi lan yasira ghadi, kesho yangu mara itakuwa jana yangu, lakini jana yangu haiwezi kuwa kesho. Hayo ndo siku, hayo ndo masiku. Allah anayeambia masiku hayo, wa tilka alayamu nudawiluha baina nnas, tunayaleta tukiyarudisha, tunayapitisha, tunayaonesha, tunawaonyesha wanadamu, lakini masakini wanadamu hawajui kuyatumia masiku yao vizuri. Lakini sio wajinga kiasi hicho, wao wanayatumia masiku hayo kwa ajili ya dunia, kwa ajili ya maisha yao. Hawataki kumiss hata minute, second, moment, hawataki kupoteza hata dakika. Wanakuambia time is money, wakati ni fedha, wakati ni pesa. Hawasemi time ni ibada, wanasema time is money, wakati ni fedha, ni pesa. Usipoteze wakati, kila wakati una make more money, unatengeza dunia yako vizuri. Wanatumia vizuri wakati wao, lakini kwa ajili ya mambo ya dunia, sio kutumia wakati wao vizuri kwa ajili ya akiba yao huko kesho. Ana khalqun jadidun wa ala amalika shahidun faghtanim minni fa inni la a'udu ila yaumi alqiyama. Hadha yawmun mashhud. Wa hunaka yawmun thalith, yawmun mawrudun. Kuna hii siku ya tatu. Hii ni siku ambayo tutarudi kwa Mola wetu kama tulivyoletwa hapa duniani. Yaumul wafa, siku ya Mwenyezi Mungu kuchukua amana yake. Waman nasu wal ahluna illa wadai'un, hawakuwa hawa watu na kila kitu unachokiona hapa duniani isipokuwa ni amana ya Mungu mwenyewe, ameiweka kwa muda maalum. Amana ni sawasawa na kisu unachoazima kwa jirani, au sufuria, au ngazi, au spana, au screwdriver, au chochote unachoazima, huwa kile kitu hukai nacho kwamba ni cha kwako. Kuna wakati mwenyewe atakuja atakwambia, bwana, umekaa nacho sana na sio cha kwako, mbona hunirudishii? Ima atakuja kuchukua mwenyewe au utarudisha kwa hiari yako. Na sisi hapa duniani ni amana ya Mwenyezi Mungu. Akitaka tu wakati wowote Anachukua mwenyewe amana yake. Siku gani? Siku ya kurudi amana, yaumun maurud, siku ambayo tunarudishwa kwa Mola wetu. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Tumekuumbeni kutokana na ardhi, na huko huko ardhini tutakurudisheni, na tena tutakutoeni kwa mara ya pili kwa ajili ya hisabu. Yaumun maurud, siku ambayo Allah atawanadia malaika wake awaambie tayari wakati wake. Allah ataitoa roho yako kupitia kwa malaika Israili, na malaika wataulizana, waqila man raq wa dhanna annahu alfiraq waltaffati as-saqu bis-saqi ila rabbika yawmaidhin almasaq. Siku hiyo wanaulizana, ni nani kati yetu sisi, malaika wa kheri au wa adhabu, apande na roho hii. Yaumun mawrud. Wa hunaka yaumun, na huko kuna siku nyingine inaitwa yaumun mamdud, siku refu, siku ambayo majasho yatamtoka mtu kwa kadri ya amali zake chafu alizozitenda. Minan nasi man yaraq ila rukbatayhi, kuna watu watamiminikwa majasho mpaka kwenye magoti, wengine mpaka kwenye vifua vyao, wengine watapiga mbizi katika majasho yao. Siku ambayo tudna fihi shamsu ila ruusi alibad, jua litakaribishwa mpaka karibu na vichwa vya watu. Fayaraqu alibadu biaraqihim fayaljamun, wakokotwe wawe wanazama. Ni siku kali, siku nzito. Siku gani hiyo? Yauma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wama hum bisukara walakinna adhaba Allahi shadid. Siku utaona watu wamelewa, lakini hawakunywa ulevi, wamelewa kwa vishindo vya siku ya Kiyama. Siku ambayo jua litakaribishwa kwa kadri ya meli moja. Sasa hivi tukitoka nje kidogo hatuwezi, haramu, lakini liko 92 milioni mile, 92 million miles. Hizi zote ziko mbali sana, kama unasafiri kulifuata utamaliza miaka. 92 milioni 873 alf mil. Ulama falaki wanasema 92 milioni 870,000 mpaka ulifikie jua kwa leo, kwa sasa hivi. Lakini siku ya Kiyama litaletwa chini kadri ya maili moja, tuone ukali wake utakuwaje. Yote ni vishindo vya yaumun mamdud, yaumun mafqud, yaumun mashhud, yaumun maw'ud. Kuna siku nyingine ya tano inaitwa yaumun maw'ud, siku tuliyoahidiwa, siku ambayo tunaahidiwa kesho, kwamba kesho tutafika. Hatujulikani kama tutafika, lakini watakaobahatika watafika, lakini wengine hawafiki. Pengine mimi na wewe tusifike. Siku tano hizi tuzichunge sana, hata tukienda tukipata neema ya kufanikiwa katika kuishi katika siku hizi, basi tutumie vizuri wakati wake. Nasema hivyo kwa sababu Ramadhani haikubakia tena isipokuwa juma moja tu. Maana yake ni siku 10 za mwisho ndizo zilizobaki. Hatuwezi tena kupata isipokuwa Ijumaa moja tu imebakia. Sasa tizama, masiku yamekwisha kama mfano wa taa kuwaka na kuzimika. Sijui tumefanya nini katika siku hizi zote zilizopita mpaka leo, lakini mwisho mwisho ndipo unapoona mambo. Mwisho mwisho wa mambo ndipo panapotafutwa faida. Bwana Mtume anasema katika hadith mujazul mabna adhimul maana, hadithi fupi lakini maana pana, maneno machache lakini message nzito. Mtume anasema katika hiyo hadithi, innamal a'malu bil khawatim, innamal a'malu bil khawatim, hakika amali za mtu inatizama mwisho mwisho wake. Usipendezeshwe na amali za mtu mpaka uone atamaliza vipi.
Kwa sababu mwisho pale palipokuwa na utepe na uzi na kamba, mshindanaji atakapofika pale akaeka kifuani utepe ule au kamba ile, huyo ndo anajulikana ni mshindi. Sio yule aloanza mwanzo kwa vishindo akawapita watu, ukamwona anaongoza watu akasema kashinda kashinda, lakini kumbe bado kamba iko mwisho kabisa, mara anakuja kupitwa. Mwisho wa kamba ndipo utamjua mshindi wa kweli. Na sura hii inafanana kabisa na maisha yetu leo. Ramadhani ilipoanza tuliona namna watu walivyokuwa washindani, na wengine tukashukuru tukasema alhamdulillah, fulani amenishinda, mimi nilikuwa kila wakati najitahidi, lakini sasa hivi amenishinda. Lakini kumbe zilikuwa zile siku mbili za mwanzo, na kadri siku zinavyomalizika katika Ramadhani ndivyo wanavyorudi nyuma. Mpaka leo unaweza kuhisi kwamba haonekani tena katika msikiti, wakati alikuwa katika safu ya mwanzo, wakati alikuwa mtu wa kheri akisoma Qur'ani juzu 2 mpaka 3, lakini kila Ramadhani inavyoaga naye ndivyo anavyoaga ibada. Ikishafika 10 la mwisho katika Ramadhani, naye ndo amefikia ukingo wake, hawezi tena. Kumbe Mtume anasema innamal a'malu bil khawatim, msipendezeshwewe na amali za mtu mpaka muone atamaliza vipi mambo yake. Amalize vipi? Amalize kama alivyokuwa Mtume. Wanasema sahaba, kana idha dakhala al-ushru al-akhiru min Ramadan, Mtume lilikuwa likiingia 10 la mwisho katika mwezi wa Ramadhan, ndipo usema sasa kazi inaanza. Hufanya mambo matatu makubwa: ahya lailahu wa shadda mizarahu wa ayqadha ahlahu. Mambo matatu haya huyafanya Rasulullah. Uhuisha usiku wake, ana maana kwamba hukesha kwa ibada. Uamsha watu wa nyumbani kwake, hakubali mtu alale nyumbani katika 10 la mwisho. Kisha ufunga nguo zake vizuri. Shaddu mizarin kinayatun ani tashammur, vile mtu unavyoona akitaka kupigana anakunja, akitaka kukimbia anakunja vizuri, akitaka kufanya jambo kubwa utamuona anajiandaa. Sasa hivi ndivyo alivyokuwa akifanya Mtume likiingia 10 la mwisho, anaanza kusema wakati ndo umeanza sasa. Kinyume kabisa na Bwana Mtume sisi tunavyofanya. Sisi ikiingia ile Ramadhani ndio sasa mambo yameanza sasa kweli, lakini ikifika mwisho mwisho sema sasa tumemaliza, kumbe bado mambo hayajesha, ndo mambo yanaanza. Kwa sababu hili kumi hili ndo kumi la fadhila. Mwenyezi Mungu ndo muumba wa masiku hayo. Masiku amefadhilisha siku 10 za Dhulhijja katika masiku, akasema walfajri wa layalin ashr, na apa na alfajiri na masiku 10 ya Dhulhijja. Kuanzia siku ya mwanzo mpaka siku ya 10 kuna baraka kubwa, kuna kheri kubwa, kuna fadhila kubwa ndani ya siku za Dhulhijja zile za mwanzo. Mungu mwenyewe ameziboresha. Na Mtume akatilia mkazo akasema hakuna amali inayokuwa na fadhila kama inayotendwa katika masiku 10 ya Dhulhijja. Labda mtu atoke aende katika jihadi na mali yake na nafsi yake, alafu asirudi yeye wala mali yake, huyu anaweza kumshinda mtu atakayefanya ibada katika masiku 10 ya Dhulhijja, mwingine hawezi kumshinda. Hayo ni masiku. Ama masiku mengine bora, yani layali zilizoboreshwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe, ni siku 10 za mwisho wa Ramadhani, hizi ambazo tutaishi baada ya leo. Tunaingia siku 10 hizi ni bora kwa sababu masiku haya ndani yake kuna fadhila, kwa sababu Mwenyezi Mungu nayo ameyaapia, Mwenyezi Mungu nayo ameyaboresha, value yake, thamani yake ni kubwa. Ndiyo maana akaonekana Mtume halali yeye wala watu wake, anakesha usiku, anajiandaa vyema, na Mtume hafanyi jambo isipokuwa ndani kuna siri kubwa. Kuna siri Waislamu. Siri yenyewe ilikuwa pale sio siri kwamba Mtume ni bakhili, hataki kuwaambia watu kuna nini. Anasema taharrau lailatal qadri fi ushri al-akhiri min Ramadan, na kuambieni itafuteni Lailatul Qadri Katika kumi la mwisho ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hiyo ndo siri iliyokuwepo hapo. Hiyo ndo siri. Mtume sio mbinafsi kwamba mambo ya heri anataka kujipatia mwenyewe, hataki kuwaambia watu. Anasema wazi, Mwenyezi Mungu ameboresha usiku huu kwa sababu ndani kuna usiku wa cheo, usiku ambao umetajwa katika Qur'ani katika aya mbalimbali. Inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, umetajwa kama ni lailatun mubaraka. Katika aya nyingine, inna anzalnahu fi lailatil qadr. Usiku huu ndo ule ule lailatul mubaraka, usiku uliobarikiwa, usiku ulioboreshwa, usiku wa cheo. Wama adraka ma lailatul qadr, utaujuaje? Lailatul qadri khairun min alf shahr, usiku huo bora kuliko miezi alfu. Miezi alfu ni miaka 83 na ziada. Umri wa ummati Muhammad ni miaka 60 na ziada kidogo, na wengi hawafiki hapo, hasa vijana wa leo wanaoharibu ujana wao kwa bangi na madawa ya kulevya na sigareti na vitu vingine kama pombe. Akifika umri anaondoka mapema duniani. Kwa sababu gani? Afya ameichezea, wakati ilikuwa ni neema Mungu amempa apate kumwabudu Mwenyezi Mungu. Na Mtume akisema ni'matan maghbunun fihima kathirun minan nas, neema mbili watu wanapata hasara sana namna ya wanavyozitumia, as-sihhatu wal faragh, siha na nafasi na wakati. Lailatul Qadr ni neema ambayo Mungu ametuletea sisi ambao hatuishi isipokuwa miaka 40 na 50, 30 na 20. Neema hiyo kama mtu ataafikiwa kufanya amali na matendo katika mwezi wa Ramadhani, usiku wa cheo wa Lailatul Qadri, basi ni sawa sawa na mtu aliyofanya amali hiyo kwa muda wa miaka 83 na miezi kadhaa. Amali moja tu ya usiku mmoja. Sikwambii kama utafanya katika miaka ambayo umejaliwa ukazipata Lailatul Qadri 10, 20 na zote umefanya ibada, sijui utakuwa umepata kiasi gani wewe. Haya ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lailatul Qadri mara 20, 20,000. Ukiipata mara 50, 50,000. Ndani yake miaka 83, wewe utakuwa wapi? Ya Rab. Na watu wanayasikia haya yote, lakini ndo mwanzo ukifika kumi la mwisho hataki kusikia chochote kuhusu ibada. Ndo kwanza anaanza kutafuta njia ya kucelebrate Idi yake. Mahawara wake aliwapigia simu akamwambia sasa hivi ni Ramadhani, tuheshimu mwezi mtukufu. Anaanza kuwatumia message kwamba jiandae, Ramadhani inaisha, sasa hivi tuta celebrate, tutasherehekea Idi pamoja. Ndio kwanza anaanza kuandaa mambo ya ufuska katika kumi la mwisho, kwa sababu anasema Eid inakuja. Wengine ndio kwanza sasa hivi ibada hawafanyi tena, wanashughulika madukani kutafuta nguo, kutafuta starehe, kutafuta vitu vya kufurahika na kufurahisha watoto wao. Yote haya mengine tuyafanye ni ya mubaha, lakini tusiache ya muhimu zaidi. Yale ya mubaha ambayo ni ya kununua na kuuza na kula tuyafanye, ambayo tumeruhusiwa, lakini isiwe sababu kwamba tumeconcentrate sana tukastrike katika hayo tukaacha fadhila zikatupita katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Mtume anasema man qama lailatal qadri imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, yeyote yule ambaye atafanikiwa kupata Lailatul Qadri akasali kafanya ibada, atasamehewa dhambi zake zote zilizotangulia. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, ndugu zangu, hampendi kusamehewa madhambi yenu? Hatupendi kupata msamaha wa Allah? Kwa nini hatutafuti msamaha huo? Kwa nini hatuitafuti Lailatul Qadri ambayo Mtume anasema taharrauha, litafuteni kumi hili Lailatul Qadri fi ushri al-akhir, bal fi autariha, katika zile siku zisizogawika kwa mbili, yani mwezi 21 na 23 na 25 na 27 na 29, siku za witri. Siku hizi Mtume sallallahu alaihi wasallam zote katika riwaya mbalimbali amezitaja kwamba ndizo siku za Lailatul Qadr. Na hata sahaba mmoja alipoulizwa tueleze iko wapi Lailatul Qadr, akasema Lailatul Qadr nitakwambieni, huwa tilka al-laila allati jamaa Rasulullahi ahlahu, ni ile siku ambayo niliwahi kumuona Mtume amewakusanya watu wake, wa aiqadhahum, akawaamsha, akafanya ijtihada ya ibada. Siku hiyo naikumbuka, ilikuwa tarehe ngapi? Ilikuwa mwezi 26 usiku, yani usiku wa kuamkia mwezi 27. Anawaambia ilikuwa mwezi 26, yani usiku wa mwezi 27. Kwa hiyo ndo siku ya Lailatul Qadri. Na riwaya nyingine ikaja ikasema ilikuwa ni mwezi wa 20 kuamkia 21, wengine 23, wengine mpaka akataja Mtume akasema ni siku ya mwisho ya Ramadhani, yani mwezi 29. Siku hizi za witri 29, 27, 26 na 5 na kuendelea. Ulama wakasema na hizi zinawezekana zikawa katika kila mwaka, zinahama hama katika kila witri. Pengine 26 ulikuwa mwaka huo ni hapo ni 26, mwaka ujao itakuja itakuwa 29, mwaka mwingine itakuja itakuwa 25, na mwaka mwingine itakuwa 23, na hivyo hivyo kuendelea. Kwa hiyo haijulikani hasa ni wapi, lakini wewe ujitahidi kumi lote hili kulihuisha na kulifanyia kazi, ili ikikupata Lailatul Qadri iwe ni 29, iwe 27, iwe 20 na ngapi, lakini na wewe umejitahidi kuipata Lailatul Qadr. Lailatul Qadri, Waislamu, ni usiku wa cheo ambao Qur'ani imeeleza, tanazzalu almalaikatu waruhu fiha, hushuka yule mwenyewe Jibril, malaika mtukufu zaidi, na malaika wengine wameshuka. Hawashuki bure hao. Jibrili akishuka hashuki bure bure, kuna mambo hapo. Utasikia bwana, leo tumefika katika hafla, kiongozi mwenyewe wa nchi amefika. Sio hafla hizi local, lazima kuna maana kubwa. Haya ni mambo ya kidunia, ni mifano tu. Lakini leo Jibrili anashuka mwenyewe. Jibrili alikuwa anashuka kwa ajili ya mitume tu, analeta wahi, au mara nyingine anakuja kwa ajili ya kuwadamirisha watu waliomaasi Mwenyezi Mungu. Lakini siku atakapokuja katika mbingu, katika nchi hii na ardhi kwa ajili ya amani na salama, kila kitu kinakuwa amani na salama. Kaja mwenyewe Jibril. Unamjua Jibril? Jibril ni yule dhi quwwatin inda dhil arshi makin. Unamjua Jibril? Ni yule muta'in thumma amin. Jibril unamjua vyema, lahu 600 janah, ana mbawa 600. Ma baina janahin ila janahin kama baina as-samai wal ard, baina ya ubawa mpaka ubawa mwingine ni kama baina ya mbingu na ardhi. Kama humjui vizuri Jibril, mukhtasari wake ni huo tu. Kiumbe ambaye ni kiumbe mkubwa, kiumbe mtukufu, kiumbe ambaye Mwenyezi Mungu amemuumba, anakuja katika usiku wa cheo pamoja na malaika wengine. Tanazzalu almalaika, na hapa imekuja kutajwa umumu, wanashuka malaika. Kama malaika wanashuka na Jibril yumo, lakini Jibrili akachukuliwa nafasi yake ya peke yake, akatajwa peke yake wakati ilikuwa inatosha, kwa sababu Jibril min almalaika, ilikuwa seme tu tanazzalu almalaika, wameshuka malaika, lakini waruhu fiha, kuonesha huyu ni special, huyu sio kama malaika wote, na yeye yumo ndani. Yote hii kukupa wewe laftatul intibah kwamba usicheze katika kumi la mwisho. Kuna Lailatul Qadri, kuna malaika watukufu, hao kazi yao kukutizameni na kukuombeeni dua na vile vile kuchukua maombi yenu kumpelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Waruhu fiha biidhni man? Biidhni rabbihim. Wameshuka kwa idhni ya nani? Kwa idhni ya Mola wao, biidhni rabbihim. Wameshuka usiku huo wote, nasema salamun, amani, salamun usiku wote. Na anasema Mtume swalla salam, katika siku ambayo kuna enea amani, basi hakuna kama siku ya Lailatul Qadri.
Na nyoyo zinakuwa na nuru, macho yanapata basira, na hali za Muislamu zinabadilika, na kuna mambo ya budget ya mwaka ujao, na malaika wanapata kujua ni roho ngapi zitakufa baada ya hapo. Mwenyezi Mungu anasema katika usiku huo, fiha yufraku kullu amrin hakim. Yufraku kullu amrin hakim, sio usiku tu wa mambo mengine, bali Mwenyezi Mungu ndani yake anakadiria, na kuna budget kama budget wanazozifanya watu, yanapangwa mambo ambayo tayari yamo katika Lauhul Mahfudh, yamo tayari katika mipango yake. Yufraku kullu amrin hakim. Kwa usiku wa cheo kama huo, sisi tunashindwa kutumia siku hizi zilizobaki. Ndugu yangu Muislamu, siku zilizobaki ni chache, na kama hutojua thamani yake zitapita kama mfano wa moshi au mawingu. Lakini tunayasema haya kukumbushana upate kujua fadhila zake, kwa sababu binadamu ana tabia ya kutokithamini kitu asichokijua. Ndiyo maana tunalala usingizi na kumi la mwisho linapita, hatusomi japo Qur'ani aya 5, tukaingiwa katika Lailatul Qadri na kundi la watu waliosamehewa. Lakini tufanye nini ikiwa tunahisi leo ni Lailatul Qadri? Bibi Aisha alitufundisha mambo makubwa. Alipojua thamani ya Lailatul Qadri, alimuuliza kabisa Mtume, ya Rasulullah, madha aqulu idha raaitu annani wuffiqtu fi Lailatul Qadr, nikiona kwamba leo Mungu ameniafikia pengine hizi ishara hizi, maana na Lailatul Qadri ina ishara zake. Miongoni mwa ishara zake, hata jua lake la magharibi siku ile linazama peaceful kabisa, kwa amani, hakuna uchafu wowote katika jua, na lenyewe unaliona hasa kwamba linafurahi. Na asubuhi yake vile vile likichomoza halina ukali, na hali ya hewa yake inakuwa hakuna bughdha. Siku ile yote inakuwa ni siku yenyewe, mandhari yake, atmosphere yake, kila kitu chake kinakuwa cha baraka na kheri. Sasa Bibi Aisha anasema, nikiafikiwa niombe dua gani ya Rasulullah? Mtume akamwambia, quli, sema maneno haya, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Kila Muislamu haya maneno anayahifadhi, yanasemwa sana katika mwezi wa Ramadhan. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Tunasema kila siku, ewe Mola, hakika wewe ni mwingi wa kukubali msamaha, nisamehe. Ni mwingi wa kutoa afwa, afya, salama, amani, uzima. Unaomba dua ambayo ni jami' shamil kafi, inatosha kila kitu, imekusanya kheri zote za dunia. Ya Rabbi nipe afya, ya Rabbi nisamehe dhambi zangu. Kwa kitu kikubwa dhambi, na sisi tunamwasi Mungu usiku na mchana, na dhambi ni chafu, uchafu ambao peponi hakuingii watu wachafu. Na Mtume saa salam anasema la yadkhulu ljannata man kana fi qalbihi mithqala dharratin min alkhabath au min kibr. Katika riwaya zote, haingii peponi mtu ambaye katika moyo wake kuna uchafu kama mfano wa dharra, mdudu chungu, wa kiburi au uchafu aina yoyote ya dhambi. Na dhambi ni uchafu. Vipi utakufa uingie peponi na uchafu, wakati peponi hakuingii watu wachafu? Sasa ili Mwenyezi Mungu kukujalia wewe uwe msafi, amekuandalia mazingira ya kukusafisha kutokamana na uchafu wako. Kuna toba, kuna Ramadhani, kuna hija, kuna umra, kuna kuomba mwenyewe maghfira. Haya yote ni sababu za wewe kusafishwa uchafu wako. Kuna sala ambazo Mtume alizifananisha kama mto. Araaitum law anna nahran bibabi ahadikum yaghtasilu fihi fi kulli yawmin 5 marrat hal sayabqa shay'un min mtu atabaki mchafu wakati anakoga mara 5 kwa siku? Ukasema la, sema hivyo ndivyo zinavyofanya sala 5. Kwa hiyo mtu kufa na uchafu ni kutaka mwenyewe. Mtu kufa akiwa amejaa uchafu katika mwili wake anajitakia, kwa sababu Mwenyezi Mungu amemwandalia mabwawa yasiyopungua 5 ya kujisafisha, na akawa msafi na akaingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu biidhnillah. Tutumie siku zilizobaki kwa maarifa na kwa diraya, ili tusizikose fadhila za Lailatul Qadr. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu ya fawza almustaghfirina wa ya najata at-taibin.
Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiqi wal bashar. Ibadallah, ittaqullaha ta'ala min sama'il lagwi wa fudulil khabar, wantahu amma nahakum anhu wa zajar. واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة بقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على النبي الرحمة وشافع الأمة عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك وضمه، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذو الأصل العريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، على الزاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، على جامع القرآن من استحيت عنه ملائكة الرحمن محيي الليالي بتلاوة القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، على أسد الله الغالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى ولدي سيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى أمهما الزهراء البتول، وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي عمارة الحمزة وأبي الفضل العباس، وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة طلحة الفياض والحواري الزبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن الزكي الشاكر وأبي عبيدة الزاهد الزاهد رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، انصر جيوشك جيوش المسلمين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم شتت شملهم، اللهم مزق جمعهم، اللهم دمر ديارهم، اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين. اللهم انصر من نصر دين محمد، اللهم انصر من نصر دين محمد واخذل من خذل دين محمد. اجعل اللهم بلدتنا هذه آمنة مطمئنة وسائر بلاد المسلمين، واكتب اللهم سترك والسلامة وعلى عبيدك الحجاج والغزاة والمسافرين والمعتمرين في برك وبحرك من أمة محمد أجمعين. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. يا تواب تب علينا وارحمنا وانظر إلينا. يا تواب تب علينا وسامحنا فيما جنينا. يا تواب تب علينا واغفر لنا ولوالدينا برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأعز وأجل وأتم وأهم وأكبر. وأقم الصلاة.
الله أكبر.
إن تسوية الصف من تمام الصلاة. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز تذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب.
Allahu Akbar.
سمع الله لمن حمده.